Hello besties, welcome back again to my YouTube channel. If you are new here, like this video, subscribe and don't forget to turn on the notification bell so that anytime, any day, any moment I'm posting a new video, YouTube will definitely notify you and you'll be among my first people to watch my videos. To all my returning subscribers, thank you so so much for always coming to watch my videos. So sijui video ya leo itakuwaje, but anyways, wacha tujaribu. So kuna this video, or let's say a clip ya Wapendwa Muziki, najua mnawajua Ninah and Mesh. Sisi ni wapendwa, ina trend sana kwa mitandao and mambo imechemka. So it happened ile siku walikuwa na surprise with the house makeover by Wajesus family. Mnajua that Wajesus ndo walikuwa wana nini, yani wanatengeneza hiyo hao mpaka ikakaa vile saa hii iko. So walikuwa wanaishi kwa Wajesus for all that time, ndo nyumba imaliziwe and all that. So after nyumba kumaliziwa, wakarudi and they were surprised. So me, I don't know what happened, but Mesh vile alikuwa shocked, but kuna vile alifanya yenye ilituma hadi saa hii akaitwa Kafukusui, because it was like, oh my God, yani alibehave like a lady, if you can say, kama msichana and all that. And hata Ninah mwenyewe, that is her wife, akupendezwa na hiyo tabia and alikuwa like, I want you to be a gentleman, I want you to be like a man, sitaki hizo behaviors umeanza kubehave like Kafukusui. And hiyo jina haikukalia Mesh vizuri mpaka akakuja online and aka-address about the issue and akasema that yeye tu alijipata, alikuwa tu ana express the nini, and hata hiyo kujishika hivi alipata tu ashajishika, si kitu aliyote alikuwa amepanga, but ilikuja tu, alijipata tu imetoka. Lakini you guys mnaonanga mbali. Leo kitu ikiingia Nairobi Gossip hiyo inakuanga imeenda. So Mesh alikuja aka address and all that and akaamua that kama nilifanya hivyo then ni sawa. Unajua watu walikata the clip hiyo tu, walijika hivi, walikuwa like this, hiyo tu ndo walikata and wakapost. Mambo ilichemka, but maybe tu alijipata guys. Kuna vile unaweza ona kitu and unajisahau tu, unapata umefanya kitu, sikupenda kwake, tusimchukulie hivyo, si amekuwa surprised na vitu mingi na hajaifanya vile. So you guys, tuache mambo mingi. Mesh amedecide ata change and all that. Yeah, so tell me what you think in the comment section. Like the video, subscribe and don't forget to share this video. Tell me if Mesh alifanya ile kitu kwa kutaka or really alijipata tu vile alisema. So tupatane kwa the next video time kama hii. May God bless you and have a nice day.